Kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.
Nadhani ndugu mtazamaji, kadri unapozidi kutazama unazidi kuelewa kitu. Kama akili yako kweli iko nyepesi, basi utakuwa unanielewa kwa namna moja au nyingine. Kwa nini niliziacha zile nywele? Umeona? Kwa hiyo ni nywele ya kwanza ambayo nimeanza nayo ya juu. Tunaanzia juu, hatuanzii chini. Ila kama utaweza kuanzia chini kulingana na utakapoweza kufanya style yako ni wewe. Nilishazungumzaga kwenye video iliyopita kwamba katika swala la fashion bwana ni ubunifu pia ndio kitu kinachomata. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajifunza kitu lakini ukaongezea ubunifu wako, ni kitu ambacho kinatakiwa. Umeona kama hii sasa ndio naivuta hii inakuja nayo kukaa huko chini. Ila kitu cha kuzingatia wakati unaileta nywele huko lazima uhakikishe kwamba zimegawika sawa, kwamba umeona kama unavyoona kwamba nafasi zimeachana vizuri. Umeona kama hapo nimepima mimi nimeona hapo ndipo ambapo inafaa kukaa. Isije ukaipeleka kwingine ikawa juu sana sehemu ukaacha gepu kubwa sana. Umeona kwa mfano chumba kimetengenezeka chumba hapo. Umeona kimetengenezeka chumba ambacho kipo sawa yani. Kwa hiyo ina maana sasa wakati unazipishanisha hizi nywele hakikisha kwamba unapoiweka imenyooka, iko sawa. Sio kwamba tunaweka weka tu, lazima upime. Hivi vitu vinaenda pia kwa mahesabu na makadirio pia. Na hesabu kubwa inayotumika hapa ni makadirio sana. Lazima ukadirie kupitia macho na akili, ujue kabisa kwamba nikiweka hapa itakayokuja nyingine itakaa sehemu fulani. Hicho ndio kitu cha msingi pia. Umeona kama hapa maana naenda kuitafuta tena sehemu nyingine ya kuweka nywele nyingine itakapokaa nywele nyingine. Nadhani hapa sasa ni sehemu sahihi ya nywele yangu kukaa. Ndio maana naacha, nachukua tena nywele yangu naangalia nywele yangu ipi ambayo inafaa kukaa hapa ikija. Umeona, shika ya kwanza, ya pili nimeacha nayo, nachukua hii ya huku chini ambapo unaona kidogo nikiileta hapo kama hivi ninavyoileta, nimeona nikiileta hapa hivi inakaa sawa. Umeona inanyooka. Ina maana chumba cha kwanza na cha pili vinaanza kufanana sasa size. Umeona vyumba vimekuwa viwili sasa. Ambapo ni mistari mitatu. Vyumba viwili lakini mistari mitatu ambayo imetengenezwa na kila piece ya dread. Kila piece ya dread moja zimetengeneza vyumba viwili ambavyo unaviona vinafanana. Ndio tunaenda hivyo ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia. Kwa katika unavyozileta nywele zako lazima upime kwamba nyingine nitakayoivuta huku chini nitakuja kuifungia sehemu gani ili vyumba vikae sawa katika uwiano mzuri, kwa sababu katika ususi pia kitu ambacho kinatakiwa ni katika kuweka nywele iwe na muonekano, njia zionekane vizuri, mistari kama unaweka mistari ionekane. Ni sawa sana kusuka eboebo, kusuka nywele za mkono, lazima shedi iwe vizuri. Unaweza ukawa unajua kusuka vizuri, lakini kama unapindisha shedi utakuwa bado haufanyi kazi ambayo iko standard kabisa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, zoezi ni lile lile, tunaendelea. Hii ni hatua ya pili, kipengele cha pili katika kubana dread style hii ambayo unaiona upande wa kushoto hapa, ndugu mtazamaji wa video hii. Lakini ndugu mtazamaji, kama nilivyosema, usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Lakini pia usisahau kucomment, kulike, kushare. Chochote ambacho unaweza unahisi unaweza ukacomment, basi comment, lakini yasiwe matusi, ni kitu ambacho hakitakiwi. Lakini pia hata wewe mwenyewe ndugu mtazamaji usisahau kushare video hii kwa marafiki zako kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook, Instagram. Hii yote ni katika na wewe kuwasaidia wengine ambao inawezekana kwa namna moja au nyingine wanatamani sehemu kama hii waweze kujifunza, wanatamani video kama hizi waweze kujifunza, lakini hawajui watajifunzia wapi. Lakini kupitia channel yako ya Gwiji TV inakuwa rahisi kujifunza. Kwa basi kuwa na roho nzuri ya kushare vitu hivi ili na wenzako pia waweze kujifunza kwa namna moja au nyingine, kama mimi ninavyofanya. Maana mimi nakuletea video hii ujifunze na unilipi chochote ndugu mtazamaji, sio kwamba unanilipa pesa au vipi, hapana. Kwa hiyo hii yote ni katika kusaidiana. Ni katika kusaidiana. Kwa hata wewe pia unaweza ukanisaidia mimi kwa kushare video zangu kwa watu wengine. Sasa hapa tumemaliza upande huu. Sasa tunazichukua za huku nazo. Hizi ambazo nazishika hizi nazileta huku. Hizi tulizileta kushoto, tulizileta kulia, za kushoto tulizileta kulia. Sasa hivi nachukua hii ya kulia na ipeleka kushoto. Umeona? Ambapo wewe kwa wewe unayetazama ndugu mtazamaji, ipo kushoto unaipeleka kulia. Lakini mimi ambaye nasuka kwa sababu nimekaa hivi nilivyokaa ni ya kulia naipeleka kushoto.
Kwa tuelewane kidogo hapo, sija kusema mbona mimi hii iko upande wangu wa kushoto, anasema ni kulia. Kwa hiyo kulingana tulivyokaa, mimi nilivyokaa hivi nywele inakuwa ipo kulia. Kwa hiyo unakuja sasa unaipishanisha, yaani kama mwanzo ilipita juu nywele, kwenye nywele ya pili inapita chini. Hii ni draft sasa tunaenda. Umeona? Ehe, nayo unakuja tena kuifunga huku huku chini kama nilivyoifunga ya awali iliyotoka kushoto kwenda kulia, niliifungia kwenye nywele ya chini kabisa. Umeona? Ya kulia. Kwa hiyo na huku hii ya kulia naenda kuifunga tena chini kabisa kwenye nywele ya kushoto, ambayo hizi nywele ni nywele za juu kama nilivyokuambia mwanzo, ni zile zilizogawanyika kupitia huu mstari wa katikati ya utosi huu, ambao kuna mstari ambao ndio unagawa hadi pua. Ina maana hizi zilizogawanyika sasa ndio zinaanza hizo hizo kugawanyika pia. Kama mwanzo tulianzia nywele hiyo ya juu kushuka chini, na hapa pia tunaanzia hiyo ya juu kushuka chini, ndipo zinafuata tena hizi. Kwa mfano nywele ya mwanzo ilipita juu ya nywele hii. Hii sasa tunaipitisha chini hapa. Hapa tunaipitisha hapa chini, ikija hapa juu inakuwa juu ya nywele nyenzake. Hii ya pili nywele ya tatu tunapita chini, ya nne tutapita juu kama hivi hapo, lakini na ya nne hii tunapita chini. Umeona? Tunapita juu yake, alafu ya tano ndo tunapita chini. Umeona? Ehe. Kama nilivyokuambia unagawa vyumba vile vile tena. Hapa ndipo unapoona ndio imenyooka inafaa kukaa hapo, unaikalisha hapo. Umeona? Hapo imekaa. Yep. Hapo tena nimeshona tena. Kama nilivyokuambia mwanzo, naangalia wapi ambapo nywele yangu nikiichukua itakaa vizuri, mstari utanyooka, mistari itanyooka sawa. Itakuwa sawa kama hivyo, nairoli vizuri, nazidi kuiweka tena. Hapa sasa hivi inapita juu ya nywele, lakini nywele ya pili tunapita chini. Ya tatu tunapita juu, ya nne tunapita chini. Naifunga hapo. Naangalia kama mstari wangu umenyooka, naangalia wapi panakaa sawa. Umeona ninavyonyosha hivi, ninavyonyosha kwamba mstari wangu vyumba vyangu visipishane, kwamba kingine kaa chembamba, kingine kinene, mwisho wa siku muonekano utakuwa mbaya. Nadhani ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapo unazidi kuipata picha ya mteja wetu anaanza kubadilika sasa, tofauti na vile alivyokuwa mwanzo, alivyokuwa awali kabisa na nywele zake tu zinaning'inia. Sasa hivi ameanza kubadilika kwa namna moja au nyingine. Nadhani ndugu mtazamaji unaona. Ehe, draft imeanza kukaa sasa. Kwa mtindo ambao unauona hapo pembeni, nadhani unaanza kuja sasa, picha unazidi kuipata bila shaka. Ehe. Ndugu mtazamaji, kwa hiyo zoezi letu ni hili, tunaendelea. Hii ni hatua ya pili katika kubana dread style hii, lakini pia ni kipengele cha pili. Ehe, ni kipengele cha pili ndio kinaenda pia ukingoni. Alafu tutakuja tena hatua ya tatu. Hatua ya tatu. Hii hatua ya pili na kipengele cha pili hiki kinahusika kuanzia mbele huku kichwa huku mbele, lakini pia na nyuma. Na nyuma nako ndugu mtazamaji, draft ya leo nimeamua kuweka nyuma na mbele. Umeona? Hii itadili nyuma na mbele. Kwa nyuma nako tunatengeneza hivi hivi. Sasa ufuatilie pia uone tunatengenezaje. Je, nywele gani naziacha, nywele gani napitisha vipi? Kwa ndugu mtazamaji, usiache kuangalia. Umeona hapo? Nimeona hapo ndio chumba changu kinakuwa kinakaa fresh, vyumba vyangu vinakuwa vinagaika fresh. Umeona vyumba nilivyovigawa? Ehe, viko vinaonekana fresh. Kwa hiyo naendelea tena. Umeona? Naendelea tena kutengeneza ndugu mtazamaji. Hapo nishafunga, nimemaliza. Mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, hatua ya pili, kipengele cha pili tumemaliza hapo, tumemaliza. Sasa tunaendelea hatua inayofuata. Ni hii hatua ya pili, lakini tunageuka, tunabidi tugeuke upande wa pili sasa, ambako ni nyuma sasa. Umeona kama unavyoona ndugu mtazamaji, draft yetu ishakaa hii. Kwa huku mbele imeshakaa. Mwingine anaweza kamua akatengeneza hivi afu nyuma kaziacha zinaning'inia, ni wewe tu, wala hutopata mtu wa kukuuliza kwa nini umeziacha, ni mapenzi yako. Lakini mimi binafsi nimeamua nibane nyuma na mbele. Kwa hiyo ukiona wewe nywele zako unataka ubane tu hivyo mbele, nyuma huku zining'inie, pia unaweza ukaacha. Ukitaka nyuma si uweke si iwe ngata, ni wewe mwenyewe. Ukitaka nyuma si uweke kidoti, si ufanyaje, utakavyoamua wewe.
Lakini mimi nimeamua kufanya hivi ambavyo nafanya. Kwa hiyo ukiona inafaa pia kufanya kama mimi utafanya, ndugu mtazamaji. Nadhani mpaka hapo ushapata idea. Huku tena nyuma pia tunaenda kama tulivyoenda mbele. Kama tulivyotengeneza mbele ndo na nyuma tunaenda hivyo. Kama unakumbuka hatua ya kwanza nilianza kwa kuzisuka hivyo njia mbili mistari hivyo, ambapo pia nafunga hapa kati. Umeona, nikishamaliza hapa kati nakuja nazifunga tena. Umeona kama ninavyofunga hivi, unaona ndugu mtazamaji. Nachukua tena mstari wa pili nao, ila ukumbuke mstari wa mbele kabisa nimeacha pia. Sasa huku hatusemi mbele, mstari wa chini kabisa nimeacha mistari ya chini na ya pembeni. Mstari wa chini huko na pembeni nimeiacha, nimeanzia kuzisuka za ndani hizi. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, umeona ninavyokuambia nywele inabidi wewe unaibana, unaikaza. Ukikaza nywele ina shine kama unavyoona hizo njia unavyozisuka zinakuwa zinajikaza fresh. Umeona ndugu mtazamaji, hapo tena nafunga. Yaani hatua ni kama ulivyofanya mwanzo. Kwa hiyo maana hapa ninapoishia kufunga hapa ni pale ambapo nakuwa nimefikia mwisho wa zile za mbele zilipoishia. Kwa sababu siwezi kuzidi kwenda mbele zaidi au kuendelea huku, kwa sababu ni zile za mbele ambazo tulisuka mbele ndo zimeishia hapo katikati, ambapo nisema hatufiki chini, tunaishia katikati. Umeona, ndo hizi ambazo zinaishia hapa kama hivyo ambavyo unaona ndugu mtazamaji. Kwa hapa nafunga tena hapa. Nafunga hapa. Maanake hapa ndo zilipokutana nywele zilizotoka nyuma kuja juu na zilizotoka mbele kuja katikati hapa juu ya kichwa. Nachukua tena nywele ya huku hii na iroli nayo na yenyewe nachukua na iroli kama kawaida. Umeona kama kawaida na iroli ndugu mtazamaji. Umeona nafunga. Umeona hapo nafunga. Haya, maliza kama hapo hivyo. Lakini nakuja tena nachukua nyingine. Umeona, chukua hapo nafunga. Hizo ndo zimeishia hapo ndugu mtazamaji. Nafunga hapo, narudi upande wa pili huku. Umeona, narudi upande wa pili huku nao nachukua hiyo. Umeona, naona na roll. Umeona, nadhani ndugu mtazamaji unazidi kuelewa bila shaka kwa namna moja au nyingine tulivyoanza mbele nyuma, nadhani umeelewa kwa namna moja au nyingine. Umeona? Ya, nafunga. Zoezi ni lile lile endelevu. Hatua ya pili, kipengele cha pili. Kipengele cha pili. Kwa baadaye ilipofika mwisho wa zile zilipoishia zile tulizotoka nazo mbele, ndipo ninapofungia sasa. Nikishamaliza hapo sasa, umeona kinachofuata sasa ni hizi. Napo hizi za nyuma nazo, kama mbele pale nilikwambia kuna nywele, kuna mgawanyiko wa mstari wa katikati kabisa, katikati ya kichwa ambao unagawa mpaka kupita katikati ya pua. Na kwa huku nyuma si kuna mstari hapa katikati. Kunaanza nao wa kushoto unaenda kulia na wa kulia unaenda kushoto. Unaenda kufungia pale juu. Unaenda kufungia pale ulipoanza kufungia nywele ya mwanzo kabisa. Nywele ya mwanzo kabisa. Nywele ya mwanzo kabisa ulipofungia nywele ya mwanzo wakati unaanza kufanya hiki kitu. Pale unakumbuka mwanzo pale tuliporudi, tulipokuwa tunafunga kwamba nywele ya kushoto ilipoenda kulia kwenye nywele ya chini kabisa. Kwa na huku nayo ya kushoto inaenda kulia na ya kulia inaenda kushoto. Kwenye wafu inaenda kuiunganishia pale ambapo zile za mwanzo za mbele tulienda kuzifungia. Ndio hapa kama hapo unapoona hapa, kwa sababu hapa ndipo ambapo nywele ya upande wa kule nimeifungia hapo. Kwa na hii inakuja naifungia hapo hapo. Naifungia hapo. Umeona ndugu mtazamaji? Haya, nikishaifungia hapo pia naichukua ya pili tena hii. Hii ya pili nayo unakuja kuipeleka huku juu. Sasa huku juu kwa sababu hiki ni kichwa bwana, kina muinuko, kina mabonde, kina kisogo.
Kwa hiyo lazima uangalie uwiano wa mistari ili iweze kukaa vizuri, ukae wapi, kwa sababu unaweza kuweka karibu au mbalimbali ikachukiza pia kulingana na kichwa. Kwa huku chini ya shingo kichwa ni chembamba, tofauti na mbele ya kichwa kinakuwa ni kipana. Umeona, hadi kufika katikati inakuwa ni kipana. Kwa hiyo ndio maana unaona, angalia mstari, nywele zilikotoka kwenye shina pamekuwa pembamba chumba chake, lakini chumba chake kimekuja kutanukia kwa huku juu, kwa sababu hata kichwa nacho kimeenda hivyo hivyo. Kwa haya mahesabu lazima pia uangalie, kwa sababu ukisema ufananishe wembamba wa huku chini kwenye mashine ulivyotoka na ukaupeleka huku juu hivi hivi, nywele zitafeli, idadi zitafeli, afu hazitopendeza, zitaonekana nywele zimeelemea upande mmoja sana. Lakini ukiona unaweza ukafanya hivyo na ikapendeza, fanya pia. Kwa hiyo ni vile ambavyo utakavyoona mtu wako atakaa atapendeza, ndio utakavyofanya. Endelea kufuatilia ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia hiyo hatua kama unavyoona. Nashona hapo, unaona, nashona hapo. Nadhani naangalia tena nyingine iliyobaki, ndio hiyo hapo, ipeleka hapa nayo, umeona hiyo naipeleka hapo, naifungia hapa ndugu mtazamaji. Alafu baadaye nazichukua pia za upande mwingine, nazileta hapo tena, nazipeleka upande mwingine. Manake hapa kwa wewe unayetazama ni hizi za upande wa kushoto nitazipeleka kulia, kwa sababu hapa kwa wewe unavyotazama unaona za kulia tumezipeleka kushoto, upande wa kushoto. Kwa ina maana pia nikishamaliza hii kuifunga hapa, nachukua tena za kushoto, zitapishana pia katika vyumba, zitaenda upande wa kulia. Ndivyo tunavyofanya. Nadhani mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, kwa namna moja au nyingine umeshaanza kuelewa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, inawezekana ukaona mahitaji ya huduma zangu Gwiji la Vipaji, kwa mahitaji ya kuanza dread, ku repair dread, kuunga dread, kufumua dread, unaweza ukanicheki kwa nambari ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408, au unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji, lakini pia kwa akaunti ambayo inahusiana na misuko tu, misuko ya aina tofauti tofauti, kwa sababu Gwiji la Vipaji mimi nasuka nywele aina zote duniani na zingine ambazo bado inawezekana hazijawepo duniani, kwa sababu ni zile ambazo naweza nikabuni tu mwenyewe. Kwa hiyo kuna akaunti ya misuko tupu ni Gwiji la Vipaji Dread Master TZ. Kwa hiyo ukisearch Gwiji la Vipaji Dread Master TZ una uwezo wa kuona posti zangu nyingi katika mfumo wa picha, ambapo huko utakutana na posti za aina tofauti tofauti zikiwemo yeboyebo, mambo twist, selfie, weaving, kila aina ya mitindo, mabutu ya rasta njia mbili, njia tatu, umeona, na kila kitu. Huko ndio unaweza kupata posti za picha nyingi sana. Lakini pia vile vile Facebook unaweza ukanicheki kwa jina la Gwiji la Vipaji. Facebook unapatikana kwa jina la Vipaji pia, kule itakuwa rahisi pia ukani add, umeona, ukazidi kufuatilia pia posti zangu mbalimbali ndugu mtazamaji. Umeona sasa hatua iliyofuata tena nyingi, hatua iliyofuata pia na huku pia tumezipishanisha hivi hivi vile tulivyofanya mbele na huku tunafanya hivyo hivyo. Ni jambo ni lile lile, ni jinsi tu ya kuzicontrol na kuziweka sawa. Umeona? Kwa hiyo unachukua tena hii unaileta hapo, unachukua tena hiyo unaileta hapo, umeona, afu unaifunga hapo. Ukishaifunga hapa, unashona na sindano yako kama kawaida. Nadhani nimeanza kuona pia hata huku nyuma kumeanza kukaa tofauti, kumeshakuwa na utofauti, kushabadilika. Kwa hiyo hapa katikati ndipo nywele zinabaki hizo, zinabaki hivyo. Lakini hizi nywele hatuziachi hivyo. Hizi nywele kama unavyoona kwenye video hapa pembeni jinsi zinavyoonekana ndivyo tunavyozifanya. Kwa hizi za juu tutazisuka nazo kwa kuzipindanisha pindanisha. Na jinsi ya kusuka hivyo unavyoviona katika video hii sitoonyesha jinsi ambavyo nimezifanya hapo juu, lakini video yake ipo, nilishafundisha jinsi ya kusuka hivyo ambavyo unaona ndugu mtazamaji, video yake ipo. Umeona huyo hapa, tushamaliza hatua hiyo ya pili, kipengele cha pili kishaisha, kuanzia mbele na nyuma kama unavyoona ndugu mtazamaji, tumemaliza. Kwa hatua inayofuata tena ni kuzisuka hizo hapo, ni kuzishonea hizo hapo juu hizo. Tunazishoneaje? Video yake nilishaionyeshaga jinsi ya kushonea hivyo utakavyoona picha inavyoonekana ndugu mtazamaji. Kama unavyoona nywele zimeshaisha hizo, zimeshaisha na mtu wetu anachekelea kwa mbali kidogo. Umeona nilivyozifanya hapo juu? Hivyo ndo zinavyoonekana. Ndio muonekano wetu wa mwisho, ambapo sasa mpaka kufikia hapo mteja wetu anakuwa ameshapendeza ndugu mtazamaji, na anakuwa ameshabana staili hii ambayo wewe nimekufundisha ndugu mtazamaji siku hii ya leo. Lakini usiache kunidondoshea komenti zako, toa maoni yako. Umeonaje mafunzo? Je, yamekusaidia au hayajakusaidia? Nini kiongezeke, nini kipungue kutoka kwangu? Ndugu mtazamaji, usisahau jambo la msingi kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Umeona nywele zilivyokuwa hapo, ndo zimeisha. Kwa hiyo hizi nimezifunga tena kwa sindano, unashona, unazipindanisha hivyo kama nilivyoonyesha kwenye video zilizopita. Kuna video nadhani link yake nitakuwekea hapo chini, episode ya dread hiyo, jinsi gani ya kuibana. Kubana hivyo kama hujaelewa, kubana hapo kati jinsi nilivyoshona shona hivyo, lakini ni kitu ambacho nilishafundisha tayari, na ndio maana hata humu sijaona sababu ya kuendelea kuonyesha tena wakati nilishafundisha kama video si chini ya video 3 au 2 nimefundisha jinsi gani ya kuweka iwe kama utumbo utumbo hivi, jinsi gani ya kushonea hapa dread, kushonea dread kwa kama utumbo utumbo, kibanio, mwingine anaweza kaweka kidoti cha style hii. Kwa hiyo video zake zipo na linki naweza nitakuwekea link, no, link ipo hapo chini. Linki ya jinsi ya kushona huo utumbo utumbo hapo juu ipo chini hapo, unaweza ukatazama video yake ukaona pia jinsi gani ya kushona hivyo kama uelewi, lakini nilishafundisha. Kwa anayenifuatilia episodi zangu nyingi za kusuka dread atakuwa ameshaona. Ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapo Gwiji la Vipaji sina la ziada. Endelea kufuatilia video zangu, endelea kusubscribe, endelea kushare, kulike, kucomment video zangu tofauti tofauti. Basi inaweza kusema ndugu mtazamaji, asante, tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji, lakini na Mungu ndo mpaji. Mungu awabariki, siku njema.